Chini. 1, 2, 3, down. Chini. 1, 2, 3 on the floor. Msimamisha. Patie living water. Hiyo itamdeliver peke yake. Simama. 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 Niangalie. Niangalie. Shika. Kunywa. Fungua ukunywe hiyo. It's anointed. She's undergoing rejection. Right kutoka nyumbani. So from today she's blessed. Atakubaliwa. Ataalikwa mikutano. Wataongea. Our enemies will become friends from today. Thank you.
Kwa majina naitwa Miriam Chelangat na natoka Kitengela. Ametaja kuhusu rejection.
She's undergoing rejection. Right kutoka nyumbani. So from today she's blessed. Atakubaliwa. Ataalikwa mikutano. Wataongea. Our enemies will become friends from today. Thank you.
Kuhusu jambo hilo naweza sema ni ukweli kwa sababu tangu the year 2013 ikiwa 7 years nimetoka kwetu nyumbani kukaa kwa guardians.
Yes. Okay.
So tangu hiyo mwaka mpaka sasa sijawahi kaa nyumbani kwa wazazi wangu. Yaani mzazi wangu wako, mamangu wako.
Okay.
Changamoto imekuwa nyingi kwa sababu ni mimi tu peke yangu katika familia yangu ambayo sijakaa nyumbani. Tuko 7 na mimi ndo second born and I'm the only one mwenye hajakaa nyumbani for the imeaffect kwingi kwa sababu nimekaa kwa watu, so ni ile ukiwa kwa guardian huwezi pata time free time kusoma juu anataka umfanyie kazi, akutreat venye anatreat watoto wake.
Yes. Yes. Okay. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
So unaona niliundergo tu rejection nikiwa na age ndogo yenye si
Yes. Oh,
nasema kwamba sidhamani mtoto wa mtu yeyote apitie kenye nilipitia.
apitie. Okay.
Imenifanya hata nijitenge na watu kana kwamba ile tu sometimes nimekaa kunyamaza, mtu mwingine anaweza sema like tukikaa nawe unaweza sema mi nanyamaza ama mi siongei, ila
Yes. Jitenga.
nimejitenga tu kwa ile situation juu kenye nimepitia imenifanya tu nijitenge, nijinyamazie peke yangu.
Mm-hmm. Okay. So you,
Napenda kukaa peke yangu but nikipata time ya kuongea na mtu naongea tu na yeye tu juu najua after that kenye nikikaa peke yangu ile mawazo tu kenye nimepitia inakuwa inanirudia tu kwa akili.
yes. Okay. Okay.
Hata nikiwa high school nakumbuka nikiwa form 4,
Hata kwa high school, eh? Yes.
si kwa ile nasema, si kwa ile binti wa kuwa na urafiki na mabinti wengine sana, hadi ilikuwa inafikia time wakati wenye unapata mabinti wenzangu wanakuja wananiomba ruhusa kwanza kuniongelesha kama naweza ongea na wao, wananiambia je naweza.
Mm-hmm. Okay. Okay.
So mi ilifika kiwango kenye nilimuulizia sasa mwenye alikuwa rafiki yangu, kwani mimi niko na shida gani? Kwa nini wasichana wenzangu wanakuja wananiulizia kama niko na time ya kuongea na wao, mbona mtu asikuje direct kuniongelesha? So wakaniambia ni venye tu mimi nakaa kunyamaza, na si eti nilikuwa na, ni venye tu mimi nilikuwa naona kenye nimepita kwa maisha ndio inanifanya ninyamaze.
Okay.
Inaisha pale pale ambapo napata mtu amebadilisha mienendo zake, mi huanga najitoa tu pole pole, simwambii mtu kwamba
Yes. Unajitoa.
sitaki kuwa na ule uhusiano, but najitenga tu pole pole hadi unapata kwamba mahusiano yetu si kama ile ya awali.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
Hatutakuwa na ule uhusiano wa karibu tena. Naamini kwamba Mungu atatenda tu mazuri na nitabadilisha tu mawazo yangu, kwa sababu hata nilikuwa nimesema mwaka huu nitakuwa nikiongea tena mingi.
Yes. Yes. Okay. Sa kwa
Na kwamba tena katika familia yangu mamangu pia ataweza naweza sema kuwa na kile kibali, anikubali venye ako na wale wengine.
yes. Kufu. Mm-hmm.
Manake wanga nikimuuliza, juu nakumbuka prayers day zote za primary, ya primary ya 2018 hakuattend, ya form 4
Yes. Yes.
2022 nilifanya mara mbili hakuattend, 2023 pia hakuattend.
Yes.
So hiyo kitu ilikuwa inani affect juu nikienda nyumbani napata picha za kaka zangu za prayer days zao mamangu wali I usually talk to her over the phone and ni mimi mwenyewe mwenye uwanga nampigia most of the time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So nikimuuliza hili jambo mbona hakuattend my important occasions, ananiambianga juu eti juu mi nakaa kumwelewa sana kuliko hao wengine, alafu eti juu mi nakaa kuwa
Yes. Mm-hmm.
kujitegemea kuliko hao wengine, hawakuwa na ile hali ya kujitegemea wakiwa wadogo, so eti anafadhalisha aende kwa wale kuliko kwangu.
Mm-hmm.
Lakini wanga hataki nikuwe na ile wazo la kwamba anitake.
Mm-hmm. Okay.
Kwa wale watazamaji ambao wananitazama na yeyote yule ambaye ananisikia, kenye naweza kuambia ni kwamba ukikaa na mtoto wa mtu ambaye unamlea, umlee kama mtoto wako, usimfanye apitie like, usimfanyishe vitu uwezi ukamfanyisha mtoto wako.
Okay.
Kwa wakati mwingine uko unamuongelesha, unamuuliza kenye anafeel akiwa kwako, kama ako comfortable, kama anajisikia vizuri, umlee tu kama mtoto wako wa damu.